Mtoto mpendwa, leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya hadithi yetu ya kifo na ufufuo wa Yesu. Katika sehemu ya pili, tuliona siku ya huzuni. Yesu alisulubiwa msalabani, akafariki na mwili wake uliwekwa kaburini. Sasa tazama kile kilichotokea siku ya tatu. Mapema asubuhi ya siku ya tatu baada ya Yesu kufariki, Maria Magdalena, Maria mama ya Yakobo na Salome walikwenda kaburini. Walipofika, walikuta jiwe limeondolewa kutoka mlangoni mwa kaburi. Walipoingia kaburini, walimuona malaika wa Bwana amevaa mavazi meupe. Malaika akawaambia, "Msihofu, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, amefufuka, kama alivyosema. Njooni muone mahali alipokuwa amelazwa. Kisha nendeni upesi, mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka kutoka kwa wafu." Wakaondoka haraka kutoka kaburini wakiwa na hofu na furaha kubwa. Wakakimbia kwenda kuwaambia wanafunzi wake Yesu yale waliyoyaona ya kuyasikia. Baadaye Yesu alionekana kwa wanafunzi wake. Aliongea na wao, akawaambia wasiogope na kuwa amefufuka kwa sababu ya upendo wa Baba. Thomas, mmoja wa wanafunzi wake, hakumwamini mara moja. Alisema, "Ningependa kuona alama ya majeraha yako na kuguza ili niamini." Yesu alimuonyesha Thomas majeraha ya mikono yake. Na Thomas alifurahi sana, alisema, "Bwana wangu, Mungu wangu." Wanafunzi wote walishangaa na kufurahia sana. Wote walijua kuwa kifo hakikuwa mwisho, Yesu alishinda mauti. Mtoto mpendwa, kumbuka Yesu alikufa kwa ajili yetu, tusamehewe dhambi na tupate wokovu. Viboko vyake vilituponya na kifo chake kilituonyesha upendo wa kweli wa Mungu. Tunaweza kumwamini na kumfuata kila siku na kujua kuwa Baba yetu wa mbinguni daima yupo pamoja nasi. Sasa tuombe pamoja. Mungu mpendwa, asanti kwa upendo wako mkubwa. Asanti kwa Yesu na kwa kufa kwake kwa ajili yangu, ili nisamehewe dhambi na niponywe. Ninakuomba kwa viboko vyake Yesu, uniponye na unibariki. Nisaidie kumwamini na kumfuata Yesu kila siku. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Mtoto mpendwa, hapo tunamalizia safari yetu ya hadithi ya kifo na ufufuo wa Yesu. Kumbuka, kifo cha Yesu sio mwisho, bali ni mwanzo wa upendo, wokovu na matumaini yasiyo na mwisho. Asanti kwa kutazama. Tupatane kwa video inayofuata. Kwa heri.
Subscribe.